Binafsi nimeipokea kwa furaha kwa sababu ya kuonesha sisi Watanzania tunavyoweza kuaminika kwenye nyanja tofauti.
Aha.
Huyu Hersi tunapita naye kwenye ulimwengu wa michezo, lakini mimi nilimback up pia spika wa bunge Tulia kwenye nafasi aliyochukua, ilikuwa ni muda mchache tu uliopita ya kuwa mwenyekiti wa mabunge.
Ndio. Ndio.
Yes, inaonyesha ni jinsi gani Watanzania tunavyoaminika kwenye kada tofauti na maeneo tofauti.
Acha bwana.
Kwangu mimi nimechukua positive sana, lakini pia nimpongeze Hersi mwenyewe kwa sababu ni mtu ambaye amejipambanua kwenye ulimwengu wa michezo katika muda mfupi na anakwenda kwenye mafanikio makubwa hasa ya kiutawala.
Kabisa. Ndio.
Unajua hii African Club Association sisi kwetu ni ngeni, lakini tukiangalia kwa wenzetu ambao imekuwepo muda mrefu kwa takriban miaka 15, ni chombo ambacho kinaweza kutetea maslahi ya vilabu, maslahi ya vilabu.
Yeah.
Unajua wengi wanafahamu pia kwamba World Cup ikichezwa, klabu ambayo imetoa mchezaji kwenye timu yake ya taifa huwa kuna compensation inayofanyika kwa timu.
Ndio.
Sasa kwenye jukumu mojawapo la hapa ni kwenda kuingiza utaratibu wa jamii hiyo kwenye vilabu kunufaika, kwa sababu yeye anatoka na kofia ya rais wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitakuja kwa kupitia umoja huo wa vilabu na inaweza kuwa faida kubwa, lakini kwa sisi kuwa wa kwanza kutoa rais ni jambo la kujivunia pia.
Okay.
Okay.
Sawa, mzee wa Jambia unasemaje bwana? Kipindi kifupi, Injinia Hersi Said, mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika. Nini amekitazama wajumbe na kumpa nafasi hii? Kipindi kifupi sana. Wamepita wengi sana kwenye soka.
Ya, nafikiri wameona kwamba anaweza. Yes, anaweza kufanya vizuri kwenye hiyo nafasi. Na to be honest ni kama alivyozungumza Mwalimu Tigana, ni proud moment kwake yeye mwenyewe engineer, kwa sababu hiyo nafasi kubwa kuwa mwenyekiti wa chama kipya cha vilabu barani Afrika, lakini pia ni proud moment kwa Young Africans kama taasisi, lakini pia taifa kwa ujumla wake.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu unajua vilabu barani Afrika wanachama wa CAF viko 54.
Yeah.
Umeelewa? Hivi ni vilabu wanachama wa CAF.
Ndio.
Umeelewa? Ukiangalia of course kwenye watu ambao walikuwa wanakwenda kuchaguliwa, kwa sababu kuna vilabu ambavyo vilikuwa vimetajwa kwamba viende vikatoe mgombea. So vilabu vyote 54 vimewekwa pale kwenye nafasi ya kuweza kutoa mgombea.
Yeah. Ndio.
Kuna vichache ambavyo vimetajwa, wakiwemo Simba, wakiwemo Aseki, TP Mazembe, Ahli, umeelewa?
Moise Katumbi, TP Mazembe.
Sasa hao ni wachache ambao wamechaguliwa waende wakachague, wawe kwenye nafasi ya kutoa mgombea kwa ajili ya nafasi ya wenyekiti.
Yeah.
Kwa upande wa Young Africans wao hawakuwa wametajwa, lakini unajua fursa imejitokeza kwa sababu wengine hawakuweza kuhudhuria kwenye kikao kwa sababu tofauti tofauti.
Yeah.
Nafasi kubwa sana ilikuwa inatajwa kwamba angeweza kupewa Moise Katumbi kutoka TP Mazembe, lakini na wenyewe ikasema kwamba kulingana na issue za kisiasa, kwa sababu wote tunafahamu kwamba yupo kwenye mchakato wa uchaguzi pale nchini Kongo, so na mwenyewe akashindwa kujitokeza.
Yeah. Naam.
So fursa ilivyojitokeza, Hersi akasema niko tayari.
Hakuna tabu.
Yes, so tuseme fursa imekuja wakati sahihi kwake yeye. Umeelewa? So imepatikana kwa ajili ya Tanzania, ingawa bado sasa maswali ni mengi sana, kwa sababu unajua hiki chama kinakwenda kusimamia maslahi ya vilabu.
Bado ni mengi. Ya vilabu, yes.
Alafu ukiangalia kwenye mchakato, mtu ambaye amesimamia mchakato ni rais wa CAF. Sasa ni chama ambacho kinapaswa kuwa na nguvu, kinapaswa kujitegemea. Kwa sababu mwisho wa siku kwenye ile cabinet atakaa huku president wa CAF akisimamia maslahi ya CAF.
Ndio.
Alafu upande huu atakaa mwenyekiti ambaye sasa ndo atakuwa Mhandisi Hersi Said ili kusimamia maslahi ya vilabu.
Engineer Hersi.
Sasa katika haya mazingira ambayo chama kinaonekana kama ni sehemu ya CAF. Unaelewa? Kwa sababu kwa sasa inavyoonekana kinaonekana kama ni sehemu ya CAF. Je, kitakuwa nazo nguvu kweli ya kwenda kusimama na kusimamia maslahi ya vilabu?
Simamia maslahi ya umma.
So hiyo ni changamoto ambayo so far inazungumzwa na imetrend sana kwenye mitandao.
Jemedari, kabla ya kwenda kuzungumza, ningetamani sana kusoma huu ujumbe wa mdau ambaye amenitumia. Anasema kuna watu hata hawaelewi kuhusu chama cha vilabu Afrika ACA. Kimeanzishwa kusudi ni kuwaweka pamoja. Ni chama huru chenye kubebwa na CAF kwa maslahi ya CAF, kuwapata au kuwabana kuwa na kauli moja hapo baadaye, isijetokea kama ya Super League ya Europe wakati ule. ACA kwa CAF ni chama kama kilivyo Sputanza kwa TFF, na hiki kinatetea maslahi ya vilabu na kingine maslahi ya wachezaji, ili uhalisia wote ni kama huo vinafanana. Kusudio la uanzishaji wake tofauti ni kuwa ACA sio mwanachama wa CAF bali ni mdau. Ndio maana wameteuliwa viongozi kila kanda, wawili jumla 12, na miongoni mwao wawepo viongozi wakuu na watakuwa wanabadilishana madaraka. Lengo ni kujenga umoja kwa sauti moja.
Ameainisha vya kutosha. Kitu kimoja tu ambacho sikukipenda kwenye uainishaji wake ni mfano aliotoa wa Sputanza. Sputanza ni mfano leo unalingana kama ilivyo, yani nia yake nimeielewa. Lakini
Yani kwenye mfano ndo
mfano wenyewe, yes, Sputanza.
Kwa maana ya kuwatetea wachezaji.
Kile ni chama cha wachezaji. Hiki ni chama cha vilabu.
Vilabu.
Unaona? Na chama ambacho kinafanana mfano wa moja kwa moja kwenye vilabu ingekuwa ni bodi. Unajua bodi ndio ilivyoanza hivi.
Bodi ya ligi.
Ya ligi, yes. Na ndio nafasi yake. Unajua Hersi ataingia kwenye executive committee ya CAF. Anaingia kama mwenyekiti wa vilabu. Sawa. Ndio anapoingia mzee Mguto kwenye executive committee ya TFF.
Kwenye
Ya TFF.
Anaingia kama mwenyekiti wa vilabu.
Yeah, okay.
That is exactly the same. Isipokuwa hata kwenye utendaji kazi wake, si umeona alichokuambia kwamba ili kuwabana wawe na kauli moja. Kwa sababu kama mwenyekiti wenu anakuwa sehemu ya maamuzi ya bodi, akitoka nje anakuja kuwaambia nini?
Yes.
Si amefanya maamuzi kule ndani. Kama bwana tutakuwa na ligi ya namna hii, African Football League, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Wewe ni part and parcel ya maamuzi. Kwa hiyo yani vilabu manake vimeamua kule ndani, si vinamwakilisha. Unaona? Hapo ndo CAF wanapocheza. Kama mkikaa peke yenu huko independently kama vilabu vilivyofanya barani Ulaya, so walitoka wakasema hatutaki. CAF wameenda mbali, waona hata kama hiki kinajitegemea, wewe njoo ndani humo.
Mwepo hapo.
Ili utakapofanya maamuzi, maamuzi yote yanafanywa na kamati ya utendaji ya CAF. Kutakuwa na mawazo, watu wanajadili ili inatufaa twende kwenye kamati ya utendaji. Yakifika kwenye kamati ya utendaji yanapitishwa, yakipitishwa hata kama ulipinga, ukitoka nje ni collective responsibility. Uwajibikaji wa pamoja. Kwa hiyo ulikuwa na sehemu ya watu waliopitisha. Unanielewa? Otherwise utajifutia mgogoro na watu wa CAF. Kwa that how it works. Hata bodi ya ligi ndio ilivyo. Tofauti ya bodi ya ligi ni kwamba kidogo ni kwamba yenyewe ni sio mwanachama, isipokuwa ni sehemu ya CAF, ya TFF.
Ya TFF ya.
It's gonna be kama hii tu. Huyu sio mwanachama, si ndio? Lakini
Ni sehemu ya
ameundwa kimaslahi na anakuambia bana wewe njoo hapa. Utaingia humu. Wamekutengenezea nguvu.
Yeah.
Basi wanakuziba mdomo, maisha yanakwenda mbele. Yes, watarotate viongozi. Sio permanently. Unaona hiyo kazi ilivyo? Kwa ni siasa fulani iko ndani yake, kwa watu pia walipaswa kuijua. Lakini all in all, sisi wa Tanzania tu chama kimeundwa kwa mara ya kwanza. Mwenyekiti wa kwanza amekuwa Mtanzania.
Kutoka Tanzania.
Ni kitu cha kujipongeza, kumpongeza aliyeshinda, kupongeza TFF, kuwapongeza Watanzania, lakini kupongeza Young Africa ambako mwenyekiti wao amekuwa mwenyekiti wa huko.
Ni jambo la kupongeza. Yes. Kabisa.
Sema kuna
Sawa, hizi ni pongezi kwa Engineer Hersi Said kwa kile ambacho amekipata kwa mara ya kwanza.
Binafsi.